Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tumekumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Kwa ni timu mbili ambazo msingi wao mkubwa ni pale ambapo hawana mpira, ndio msingi wao mkubwa.
Mnaona nafasi ya Simba ni pengine ngumu sana kwenda kumaliza katika nafasi ya pili ambayo itakuwa inawavusha pengine kwenda klabu bingwa barani Afrika kwa msimu unaokuja. Semaji la Kafu Ahmed Ally yeye anasema nini? Umsikilize hapa baada ya dakika 90 za mchezo wa jana.
Salama haujamalizika kwa namna ile ambayo sisi Simba Sports Club tulihitaji na tulitaraji kupata matokeo ya alama tatu kwa aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini kwa aina ya ubora wa timu yetu ambao tuko nao hivi sasa. Wachezaji wamefanya kila kitu pamoja na benchi la ufundi, lakini bahati haikuwa upande wetu hii leo, na hatimaye Kagera Sugar wakaweza kuambulia sare ya bao 1-1. Kama wachezaji wamepambana vya kutosha, nafasi nyingi zimetengenezwa na nafasi nyingi za wazi zimekoswa. Ndio mpira wa miguu. Tunaondoka na alama moja, lakini tuliamini ya kwamba kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa tunastahili na tungechukua alama tatu, lakini ngoma imekuwa ngumu, tumechukua alama moja, tunaendelea na vita nyingine ambayo iko mbele yetu.
Ahmed, mashabiki wamejitokeza kwa wingi wa Simba mkoani hapa Kagera, nakuambia.
Ya kwanza ni wape pole, wamekuwa na bahati mbaya sana. Takriban msimu wa tatu huu tunashindwa kuwapa matokeo mazuri katika uwanja huu. Mara mbili tumepata sare na mara moja tulifungwa. Kwa hiyo miaka mitatu mtawalia tunaondoka pasina kupata ushindi katika uwanja wa Kaitaba, lakini ndio football. Na kwenye mpira kama unakuwa haupati matokeo, mpinzani wako naye anatengeneza utamaduni wa kuzoea. Kwa hivi sasa Kagera Sugar ameshatengeneza utamaduni ya kwamba ana uwezo wa kumzuia Simba Sports, na akivaa confidence hiyo inamsaidia na kweli anaweza kupata sare mbele yetu. Yote kwa yote, sisi Simba Sports Club tunarejea katika vyumba vyetu vya kubadilisha nguo na kuangalia tumekosea wapi katika siku ya leo na kujipanga zaidi katika michezo inayokuja. Bado tuna michezo mitatu mkononi na lengo ni kushinda michezo yote hiyo ambayo iko mikononi mwetu.
Mara baada ya kushinda dhidi ya Azam, matumaini ya kusecure nafasi ya pili ilikuwa ni kwenye ushindi wa mchezo wa leo. Michezo mitatu kama ambavyo umesema, kwa namna gani inawakatisha matumaini sasa ya kusecure nafasi ya pili?
Haitukatishi matumaini na wala haituvunji moyo, inatupa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi, kwa sababu nafasi bado iko wazi. It's either Azam ama sisi kwa hivi sasa. Na laiti kama tungeshinda hii leo, maana yake nafasi ingekuwa kubwa sana kwa upande wetu. Tumekosa nafasi ya kujihakikishia hivyo, maana yake ni kwamba inatupa nguvu na matumaini makubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo yetu mitatu ambayo imesalia. Kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa, tunaamini kwamba tunakwenda kujipanga na kuhakikisha tunapata ushindi katika michezo mitatu, ili mradi tuweze kujihakikishia nafasi nzuri zaidi ya kushiriki ligi mabingwa msimu ujao.
Haya, matumaini yapo, alama 9 hizo zinahitajika kwa udi na uvumba.
No, bado possible, inawezekana. Angekuwa kwa mfano mechi na Azam ile angekuwa amepoteza na vile jana amepata sare, kwangu mimi ningesema game over, it's finish. Lakini kwa sasa hivi kinachowatenganisha ni goal difference. Kama akishinda sasa mechi yake moja, kama sasa, maana unajua mechi ambayo haujashinda, sababu mechi ambayo bado haujashinda, maana sio sasa mchezo mmoja mkononi kwa Azam.
Maana hapa uombe ushinde wewe, lakini umuombee pia mabaya aliyoko mbele yako.
Kwa hiyo siwezi sasa hivi kuongea eti kinachowatenganisha ni goal difference. No, kinachowatenganisha sasa hivi kwanza alama tatu, kwa sababu iko kiporo kwanza mpaka ushinde.
Ndio ni alama tatu.
Hauwezi kuhesabia alama ambazo bado haziko mkononi.
Yes.
Kwa hiyo inabidi ashinde. Akishashinda ndo tutarudi sasa mezani kuzungumza kwamba issue ya goal difference, kwa sababu Azam kabakiza mechi tatu, Simba kabakiza mechi nne. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hizo timu mbili, Azam hapa atakuwa anatamani kwamba either Simba apate sare ama afungwe katika mechi yake ambayo iko mkononi. Akishinda na kwa Na sio tu yani aombe hivyo, nafikiri Azam sasa hivi hatakii tena kumwangalia Simba. Yeye anachotakiwa ni kwamba bwana, sisi tushinde mechi zetu tatu zilizobaki kwa wastani mzuri.
Nikiangalia fixture hapa ya Simba, ana Dodoma Jiji ugenini tarehe Alhamisi,
Alafu zingine zote tatu
ambaye naye anasuasua huko chini, JKT na KMC.
JKT Tanzania Na KMC. Azam kwangu mimi naona mechi ambayo tafu kwake na Kagera.
Na Kagera Sugar ugenini, eh?
Ipo ugenini nafikiri.
Na JKT.
Na JKT naye JKT nayo nyumbani.
JKT yuko nyumbani.
JKT nao ni ving'ang'anizi wale.
Meja
JKT akiamua kuruma meno.
Isamuyo.
Na ngoma inachezwa pale Meja Isamuyo.
Ni mechi zote Meja mpaka tumaliza ligi.
Kwa hiyo yani nafikiri ndio maana nakwambia sio kwamba Azam wapo salama sana. Inabidi yani hizo mechi zote tatu kwa inabidi ashinde mechi zote tatu.
Hata ya Geita nayo ngumu hii. Kwa sababu Geita naye yuko huko na nani, alafu ni nyumbani.
Alafu yuko nyumbani.
Hatari.